Mahali tumezindua, I think ni mwaka moja sasa. Exactly Januari ilikuwa mwaka moja. Na mlikuwa mmesema mtamaliza by March, of which hata kama mtamaliza by March, hiyo July it's okay. Bado iko kwa record ya ujenzi na standard ya ujenzi. Unajua ujenzi watu wengi wanajenga, ndio unaona manyumba inaanguka kule Nairobi kwa sababu hawafuati, hawana patience. Unajua kukoroga floor lazima uongoje masiku zake namna hiyo. So mimi nataka niwaambie hatuna tashwishi na nyinyi kwa muda wenu na ujenzi. Nataka tena niseme pongezi sana kwa chini ya mwaka moja ama one and a half tupate manyumba 2148. Sio kitu rahisi, ni kazi inachukua muda, kwa sababu mimi mwenyewe ni mjenzi, ninaelewa mambo ya ujenzi. Na pia nataka niwaambie watu wa ministry pia pongezi yetu mingi sana, PS Hinga. Na mimi ingewezekana hii mambo ya housing tungepea ministry yake ikuwe independent. Tungepea ministry yake ikuwe Ministry of Housing, isiongezewe kitu kingine, kwa sababu ile kazi inafanya Kenya mzima ni kazi mingi sana. Unajua watu wengi hawakuwa wanaamini wakati rais alikuwa na jaribu kuambia Wakenya tutajenga hivi, tutakaa hivi, watu wengi walikuwa na tuswisi. Tukizindua hapa last year, watu wengi pia walikuwa hawaamini sana. Unajua nikuambie tuta, watu wengi wanaweza kuwa hata na pesa lakini hawajui namna ya kujenga na namna ya kuanza kujenga. Sasa wewe unaona hiyo kasumba iko kwa kichwa, watu waamini kama kuna kitu inaweza jengwa. So mimi nataka niambie rais pia pongezi sana, kwa sababu akianzisha vita ilikuwa mingi sana. Lakini by now kwenda mbele najua Wakenya wengi wanaona yenyewe tuko na barabara na tuko na mwelekeo. Na ya mwisho kabisa nataka pia niwaeleze governor na women rep walio hapa na MCAs wetu na MCA wangu wa hapa area hii ya kwamba niliomba rais pia pesa ya kujenga shule ya Kimalel. Tunaanza from scratch secondary school mpaka mwisho, na hiyo kazi imeanzishwa tayari, na niko na uhakika na niko na imani kubwa sana kwenu ya kwamba huyu contractor wakati tutakuja tuzindue hizi manyumba tupeana kifungu, pia tutapeana shule ya Kimalel ikiwa complete na renovation ya hiyo shule. So hii project imekuja na baraka mingi sana. Nataka niseme pongezi na asanteni sana. So tumekuja hapa kuangalia kazi inaendelea, mnaendelea vipi, mnaendelea vipi na tunafungua lini. So nataka niwaambie sisi tuko tayari kama viongozi. Ya mwisho, hautauliza tena kuhusu hiyo kraba mwenye umesikia anajifanya ku grab ati mkitoka anajaribu kujenga. Sitaki kujua ni nani, lakini hamtaisikia tena. Kwa eneo hili constituency yangu mimi kuna mambo siongezange mzaa. Mambo ya kujenga na mambo ya elimu, mambo ile inaguza mwananchi. Hatuwezi ongeza mzaa, hautauliza tena. Huyo kraba atajua mimi ni nani na atakutana na mimi mwenyewe. Hata hiyo shule tunajenga, nikupatie hiyo nafasi tunajenga pale Kimalel ilikuwa imekrabiwa. Na unajua niko na MCA wangu hapa, si ati ni mtu mzuri sana kwa maneno ya mashamba. Lakini alinisaidia kufukuza huyo hawa krabas wengine. Ndio unaona ulikuwa unaniambia kuna mtu amejenga hapo, nilikuwa namuita huyu ni nani amejenga hapo, akaniambia hata hii hajui hii ya leo. So
Hata hiyo ya hospitali uongelee ile waliiba juzi.
hata ya kuna ingine hospitali hapo nitairudisha. Msitaki kusema hapa, ngoja tutarudisha. Tutahakikisha kwamba kwa sababu public utilities zenye tuko nazo ni chache, na tukikubalia wakora waende nazo tutapotea kama county, kama nchi na kama constituency na kama ward. So hiyo tunawahakikishia tutafanya hiyo kwa bidii mingi sana. So nilikuwa naambia huyu my MCA ajikaze kaze, achaguliwe tena. Halafu sasa kuchaguliwa ile term ya mara ya tatu, Atakuwa anakuja hapa kwa gate hakikishe kila mtu amekata kura hapa kwa hii block peke yake, kwa hii manyumba, na amepita.
Yeah, hapo ni kweli.
Na amepita. Otherwise nataka niseme asanteni sana na karibuni sana.